Kazini nikafukuzwa, eti kwao nimekuwa moto, kodi ya nyumba mimi sina, pakulala na hangaika, mke wangu akaniacha, alizoea maisha mazuri. Nikasema mkangu ni mapito mama, Mungu wanzi unaposhindwa kwenye tatizo lako, ili utukufu wako abaki kuwa Mungu. Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako.
Asante sana, asante sana. Imeshazidi dakika sekunde 8 mpaka 10 hiyo. Okay, kwa watu ambao nafikiri wanafuatilia music ya gospel, nafikiri watakuwa wanamfahamu huyu mtu, nikiwemo na mimi mwenyewe bwana. Tutakuwa tunafahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye, lakini leo tutajua vitu vingi zaidi personal kuhusiana na yeye, tutapiga naye story hapa. Hii ni Zero Factor Exclusive, mimi ni Angel V. Na leo niko na mtumishi wa Mungu, atajiintroduce mwenyewe, atatuambia yeye ni nani na anafanya nini, vile vile anatokea wapi. Karibu.
Ninaitwa Sifael Mwabuka, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Okay. Unatokea mkoa gani labda ama wilaya ipi kama ni Dar es Salaam?
Asilimia kubwa akisikia tumua anajua tu kabisa hii ni Mbeya hii.
Okay. Kwa hiyo ni Mbeya moja.
Ni Mbeya moja ile.
Na makazi pia ni Mbeya.
Ni makazi ni Dar es Salaam.
Okay. Sehemu gani hapa Dar?
Dar es Salaam naishi Kitunda.
Sawa.
Naam.
Music ya Injili ulianza kufanya mwaka gani na kitu gani kilikuinspire wewe mpaka kuingia kwenye hii tasnia ya muziki wa Injili?
Kwa habari ya kumtumikia Mungu nimeanza mwaka 2007 na kitu kilichosababisha ni baada ya kuokoka. Baada ya kuokoka nadhani uimbaji huu ambao mimi naimba nilipewa kama zawadi.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo ulitambua kwamba una karama baada ya kuokoka. Kabla ya kuokoka ulikuwa huna karama hii ya uimbaji?
Sikuwa kabisa na kama uimbaji. Baada ya kuokoka tu ndo nikatambua kwamba kuna kitu Mungu amenipatia nikifanye.
Sawa sawa.
Naam.
Okay, apart from music, kitu gani kingine unachokifanya?
Mimi nifanya biashara mjasiriamali.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Mtazamaji angependa kufahamu pia kuhusiana na maisha yako ukiachana na haya maisha ya kwenye media huku, familia yako kwa ujumla, wewe mwenyewe jina lako la sanaa labda ama jina lako halisi pia.
Jina langu halisi ni Sifael Mwabuka, lakini pia katika maisha yangu nimeoa na mke mmoja. Ninaitwa Baba Neema, naitwa Baba Angel, ninaitwa Baba Sevido, ninaitwa Baba Sevia, ninaitwa Baba Angel.
Okay. Baba yangu jamani, Angel V hapa. Sawa, nashukuru sana leo kuja kutembelewa na baba yangu hapa.
Na dadi,
Okay. Sasa turudi kwenye maisha yako ya music haya. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kwanza niko na albamu 4 ambayo nikisema nyimbo ni zaidi ya, niko na nyimbo zaidi hata 20 30. Siwezi kuhesabu, ila najua tu kwamba albamu moja na nyimbo 8, nyingine 8, kuna 6, 20.
Okay.
Naweza nikawa na nyimbo hata zaidi ya 30 na niko na nyimbo nyingi sana.
Okay. Sawa. Na kuna changamoto labda ambayo uliwahi kukutana nao kwenye hii industry ya gospel mpaka ukasema sasa hapa mimi nahisi kama nataka kukata tamaa, lakini Mungu tu mwenyewe akakuokoa?
Changamoto ya kwanza baada ya Mungu kunipa nafasi zawadi hii ili niweze kumwimbia, kwa mara ya kwanza naingia studio, ni changamoto kubwa. Kwanza aliniambia mimi sauti yangu ni mbaya. Wakaniambia sauti yangu mbaya ni bass nzito, huwezi ukaimba.
Hebu kwa sekunde 3 tu, hebu imba kitu kidogo tusikie ili besi linakaa vipi ama lina sound vipi.
Walijua nitabaki kama nilivyo. Nisikiaje?
Bwana, kweli bonge moja la besi yani kama, lakini liko vizuri kwa producer anayejua, anajua kabisa kwamba hii sauti inakaa wapi.
Aha.
Sawa.
No.
Kuhusiana na hizi album zako ulishawahi kuzindua labda?
Kusema kweli niliwahi kuzindua albamu ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inatambulika kwa mkono wa Bwana, tulifanya na Boniface Mwaitege. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ndio naanza, lakini tangia hapo sikuwahi tena kuzindua albamu yote.
Na lakini unajua kama uimbaji wako kidogo unataka kushabiana na Boniface Mwaitege, je, ni role model wako ama kuna kitu unamtazama?
Hapana, uimbaji wangu uko tofauti kwa sababu staili ya Boni Mwaitege na staili yangu mimi iko tofauti, na utunzi na ladha jinsi jambo naenda na anavyoenda iko tofauti.
Okay.
Ni vile tu kwa sababu yeye tu, unajua wakati unaanza unatamani kujifunza kwa watu mbalimbali.
Kwa nini? Yeah. Yeah.
Kwa ni jaribu kipindi hicho kujifunza kwa Bwana anafanya nini kwa bahati, lakini mtu ambaye alikuwa ananigusa moyo wangu ni mtu ambaye anaitwa Sarah K wa Kenya.
Okay. Na Sarah Kenya.
Nilikuwa na pia nimejifunza kupitia nyimbo yake, ilikuwa inaitwa Mnyunyizi, ndio ilikuwa inanipa mazoezi mimi kufikia level hii.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo tukisema inspiration yako umeipata wapi ni kwa Sarah K.
Yamkini.
Hakuna role model mwingine hapa?
Yupo, anaitwa Pascal Cassian.
Nani? Pascal Cassian.
Naam.
Ah, yule alipata ajali kipindi fulani.
Alipata ajali yeye.
Ulitoa msaada gani baada ya ile ajali?
Ama uli participate vipi?
Mimi I think watu wanaofahamu wanajua kabisa kwamba mimi ndo nisimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na okay.
Hata kuchangisha waimbaji wote hapa Tanzania, mimi ndo nikanachangisha, hata kumuuguza nilikuwa na hospitali ni mimi, mpaka kumsafisha kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na kufanya process mpaka mheshimiwa anamuona kumpeleka India.
Na.
Kwa nihakikisha kwamba anawajibika, kwa sababu alikuwa ni mwalimu wangu, lakini pia mdogo wangu, lakini pia ndio mtu ambaye nimejifunza kutoka kwake pia.
Okay. Naongera sana.
Asante sana.
Mziki wako gospel unakulipa vipi?
Unanipa vizuri sana kusema kweli. Toka nimeanza kumtumikia Mungu sijajuta, na toka nimeanza kuimba sijajuta. Niko vizuri kabisa, sina mashaka.
Sawa. Ushirikiano wako na wasanii wengine wa gospel, naamini utakuwa vizuri tu na utakuwa pia umeshafanya kazi na watu mbalimbali na utakuwa na marafiki huko kwenye industry ya gospel. Sasa mimi ningependa kukuuliza swali moja, naamini utakuwa una ufahamu kuhusiana na hii kitu, kuhusiana na dada zetu hawa walioko kwenye industry. Wengi tumeona katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakiachana ama wakitoka katika ndoa zao. Mtazamo wako ni upi kwanza kabla tujaenda mbali zaidi? Unafikiri kwa nini hawa kina dada wamekuwa wakitoka kwenye ndoa zao kwa kasi namna hii?
Kwanza kabisa niseme tu kabisa kwamba unapoamua kumtumikia Mungu, hii huduma ya uimbaji ina changamoto kubwa. Kati ya huduma ngumu kuliko zote ni uimbaji, na ina vita.
Okay.
Na mshtaki wetu anafahamu siri ya uimbaji. Adui Ibilisi yeye ndo alikuwa kwenye nafasi hiyo kabla hajaasi kuwa shetani, kipindi yuko malaika. Kwa anajua kabisa fursa kwamba mtu akipata nafasi ya kumtukuza Mungu wanaharibu, yani anajua kabisa watu wanaharibu kazi zangu.
Yeah. Okay.
Kwa amegundua kabisa kwamba mimi naweza nikazungumzia kwa nafasi fulani kwamba katika maandiko kama nilivyozungumza kwamba wanawake ni chombo dhaifu, eh. Kwa wakati wote mwanamke unajua unaweza kumnunulia, sasa mimi mke wangu naweza kumnunulia gari, V8, sio nini, Jeep, lakini ukashangaa akapewa kitunguu tu nyongeza gengeni.
Yeah.
Ukashangaa kaanza kumhusudu muuza genge. Au yule alimnunulia tu mafuta kakwama barabarani kwa shilingi 5,000 tu, anasahau nilitoa milioni 20.
Okay.
Unaona, kwa mwanamke ni kwamba ni chombo dhaifu, kwa kwamba kwa namna nyingine siwezi kuwazungumzia sana, najua tu ni adui yuko kazini na amegundua kabisa kwamba wanawake nikiwaingia kama ilivyokuwa toka mwanzo Adam na Eva, eh? Eva alidanganywa kwa sababu shetani hakumfuata Adamu, alijua tu kabisa nikimfuata Eva ni rahisi sana kumuingia. Kwa kuingilia kwa kina dada na ndoa hizi changamoto, wameshindwa kucontrol, kumruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wao. Matokeo yake asilimia kubwa waimbaji wamekuwa wakijiongoza kwa fahamu zao. Kwa hiyo imepelekea kiasi kwamba wameshindwa kutambua njia sahihi wasimame namna gani.
Sawa.
Kwa shetani amewaingia kiasi kwamba tunaona sana anazidi kuporomoka, tunazidi kuhuzunika sisi sasa hatuelewi.
Sawa, lakini Biblia pia inasema kwamba watakuja kama kondoo lakini wakiwa wamevaa mavazi ya mbwa mwitu. Sasa unafikiria dada zetu wote hawa watakuwa ni wao chanzo cha matatizo, au labda hawa wanaume wao walikuja kama kondoo wakati wao ni mbwa mwitu ndio wakasababisha matatizo yote haya? Kwa hilo wewe unaonaje?
Siwezi kuzungumza kwamba ubaya kwamba ni mwanamke dada zetu au waume zao waliowaoa. Mimi naweza nikazungumzia kwamba wamesimama katika nafasi gani.
Yeah.
Unajua yote yanatokea ni kwa sababu umeshindwa kutambua umesimama wapi. Ukishindwa kujielewa umesimama wapi, unafanya nini, future yako ni nini, wewe ni nani, upo kwa kusudi gani, lazima utaingia kwenye janga kama hili. Lakini kama angejielewa kwamba wao ni akina nani, ni kioo cha jamii, kuna watu wameokoka, kuna watu wanasimama kwa sababu yao, watu wamesimama, kwa sababu yao kuna watu wamepokea uzima, kwa sababu yao kuna watu wamebadilishwa tabia. Lakini wangelifahamu hilo, wangeweza kusimama, kwa sababu sidhani kama kuna kitu kinashindikana.
Yeah.
Ikiwa kama kuna tatizo ndani ya ndoa, mke na mume, mnaweza mkasuluhu tu. Hakuna kinachoshinda, kwa sababu yule mwanaume ni binadamu naye ni binadamu.
Yeah.
Kama kuna shida, kuna mateso yote yapo. Kama Yesu hata yeye alipokea mateso, unaweza kuvumilia ndoa yako kwa ajili ya kujenga ushuhuda, lakini kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo nadhani kwamba siwezi kuzungumza kwamba labda wale vaa kwa ya kondoo, hapana.
Okay.
Yote yanatokea baada ya ibilisi kuingilia kati. Lakini je, tumezijua siri za muovu yule adui? Kwa ni kwamba kwa sababu dada zangu wamejisahau, hawajajua siri za yule adui. Mshtaki.
Mtazamaji wa TripleMedia, hii ni Zero Fact Exclusive hewani na tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini bila kusahau niko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sell and Buy. Hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. So kama una kitu chako unataka kuuza ama kununua, fanya mawasiliano nao kwa nambari za simu ambazo zina drop kwenye screen yako, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na sehemu nyinginezo. Mtumishi wa Mungu, naamini uko kwenye ndoa na muda mrefu, ndio maana una watoto karibia watano sita hivi, na utakuwa unafahamu vitu vingi, umepitia challenge nyingi.
Naam, kabisa.
Sasa labda nikuulize swali moja ambalo naamini hata hao dada watakuwa nao wanatamani kukuuliza, labda hawajakufuata DM lakini wanaogopa fulani. Kama huyu mwanaume amekuwa ni mwiba msumari mkubwa kabisa, yani ambao unakutesa non stop, Unajaribu kuomba, unajaribu kusolve na kila kitu, lakini kitu kinashindwa kubadilika na unapitia mateso haya kila siku.
Ndio.
Na wewe ni kioo cha jamii, hasa ukiwa kama Mkristo na mwimbaji wa nyimbo za Injili, watu wanakutazama. Ungewashauri labda wachukue hatua gani badala ya kuachana na waume zao, japokuwa wako kwenye mateso makali kiasi hiko?
Kwanza niseme tu kwanza kwa kifupi zaidi, kwanza ujitambue, wao ni kioo cha jamii. Lazima tunze ushuhuda wao. Mateso yapo, lakini tunaye anayeweza kutuepushia hayo. Ikiwa kama wote tutakimbia, nini maana Kristo kuja? Basi hakuna haja Kristo yeye kuja kwa ajili yetu. Lakini alikuja ili kuondosha vitu vya namna hii. Ina maana wameshindwa kumtumia vyema Kristo. Roho Mtakatifu yupo ndani mwao.
Kwa hiyo walitakiwa waombe.
Hata waombe, amesema Baba, ombeni chochote. Ni jambo gumu gani ambalo mimi likanishinda? Kwa ina maana yote yanawezekana kwake aminie. Kwa naweza nikazungumza tafsiri nyingine kwamba wameshindwa kumwamini Kristo. Wameshindwa kumtumia Roho Mtakatifu.
Sawa.
Wameshindwa. Maanake kwa nini ukimbie tatizo wakati yupo mtetezi ambaye anaweza kaondosha hiyo tatizo? Kwa nini ulikimbie? Au baada ya kukimbia unaelekea wapi? Kwa hata mimi naweza nikauliza swali, okay, mmekimbia mnaelekea wapi? Kwa sababu Bwana amekataza, hakuna kuachana. Wewe mnaachana, maana umekiuka maagizo ya Mungu. Maana hata Roho wa Mungu anahuzunika, Yesu mwenyewe anahuzunika. Inakuwaje mnaachana? Okay, baada ya kuachana unaenda wapi? Anasema atakayeachana na mume.
Lakini pia amesema kwamba dhambi moja tu ya uzinzi ndio ambayo inaweza kutenganisha ndoa, na wengine tumeona kweli wanaoshutumu waume zao kwamba ni wazinzi.
Naam.
Hawa nao tunaweka kwenye kundi gani?
Lakini Bwana amesema samehe 7 mara 70.
Okay.
Kwa lazima tukumbuke pia msamaha, kwamba hata kama umemkuta mezini, lakini kuna msamaha, ameomba msamaha.
Okay.
Kwa nini usimsamehe?
Asante sana kwa ufafanuzi wako pamoja na ushauri kwa dada zetu, naamini wataufanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa. Kama bado hawajapewa talaka, basi wa cancel hizo process huko mahakamani. Kuna hizi rumors ambazo zinasambaa sana huku mitandaoni na mitaani kwamba watumishi wa Mungu hasa waimbaji siku hizi kumekuwa na sifa kubwa sana kwamba wanatumia nguvu za giza katika kufanya kazi zao kuonekana kwa ukubwa zaidi, hususan uchawi pamoja na Freemason. Una maoni gani katika hili?
Mimi naweza nikazungumzia kwamba mambo yapo.
Yeah.
Hayajaanza leo. Yameanza miaka mingi, tokea enzi hizo uchawi upo, shirikina upo. Kwa mimi sishangai kwamba mwimbaji akatumia nguvu za giza, kwa sababu nimegundua kabisa kuna matabaka mengi, kuna aina nyingi ya waimbaji. Kuna mwingine amejiita, mwingine ametamani tu angel anaimba, anataka kuimba, kuna mwingine ameitwa, mwingine ame kipaji amezaliwa nacho. Kwa hiyo aliyetamani mafanikio kama hajayaona mafanikio wakati anakuja kwenye industry ya muziki, hajaona mafanikio hayo, atatumia njia mbadala. Kwa hiyo sishangai ili afanikiwe.
Ili afanikiwe zaidi.
Kwa hiyo vitu hivyo vipo, watu wanavifanya.
Sawa. Na ukisikia mtumishi wa Mungu anasema katika hili, na wewe pia umekuwa katika hiyo group labda ama sehemu ya watu ambao wanazungumza vitu kama hivi, wewe una react vipi na unachangia kitu gani? Yani mada katika mada ambayo inaendelea pale, wewe unatia neno gani?
Kwanza mimi mwenyewe msika nimewahi kuzungumziwa vitu vya namna hiyo.
Oh.
Walinistopisha kwamba sinialike sehemu, akasema Sifael amejiunga na Freemason. Kisa waliona tu mafanikio haraka haraka, ameibuka, amefanikiwa. Unajua watu wamekuwa na ufinyu wa mawazo Unavyozidi kuongeza
Nikadhani labda kwa sababu ya shati lako ili manake na yenyewe kidogo linataka kuingia, maana naona.
yeah, linaashiria. Hapana, kuna watu wakati mwingine inakuwaga tu ni wivu, wakati mwingine shetani anajaribu kuwa challenge watu ili waingizwe na imani fulani, kuwa na hofu, wakae attention na vitu ambavyo hakuwa na sababu ya kuwa na attention navyo. Sasa utakuta mtu mwingine, kwa mfano kama mimi binafsi, nikashangaa niambia kwamba watu walikuwa wanasema, kwani ratiba ile iliyokuwepo ile imekuweje? Nasema bwana amecancel. Vipi? Watu fulani wameniambia manager sio nini amesema kwamba bwana wetu yuko Freemason, kwa tusiweke kwenye posta. Mimi Freemason mimi Aya. Mimi nikaanza kushangaa. Kwa kuna wakati wengine watu wanazungumza vitu hivyo kwa sababu ni utashi tu kuwa mdogo.
Okay.
Kwa kama mafanikio kwamba kila anayefanikiwa yuko Freemason. Naam.
Unafikiri ni kwa nini wewe walikuambia uko Freemason?
Ni baada ya kuona mafanikio yangu yanazidi kwenda kwa kasi.
Maisha yako hapo awali kabla hujawa mwimbaji wa nyimbo za Injili, maisha yako na familia yako iliyokuzaa huko yalikuwa vipi?
Naam. Maisha yangu mimi nilikuwa tu kama mpiga debe, nilikuwa babani tu. Mimi nilikuwa nikichota maji, mtu akinihitaji nimsaidie kuchota maji, nachota maji, nilikuwa nafanya vibarua tu, nachunga ng'ombe Dar es Salaam hii.
Oh. Kwa hiyo mara
Mwaka 97. Kwa wakashangaa kuona kwamba hiyo nakueja ameimba na ghafla tu anapanda huko juu, ghafla tu anasikika, ghafla tu anafahamika, ghafla amefanikiwa kiasi hiki. Kwa kaisi labda na mimi nimeenda huko huko, na ukifuatilia ile wimbo wangu wa Heri Lawama ambao wengi wameona labda kwamba wanatazama video na paa kwenye ungo.
Okay. Yeah.
Kwa wengine wanatafsiri kwamba huenda nilikuwa naruka kweli mchawi. Lakini ingawa ni historia ya maisha yangu, lakini isipokuwa hiyo ya kuruka tu sijai kuruka, lakini hao maisha yapo.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo walipoona tu umeibuka, ina maana mafanikio yako tu yalifumuka Tu ghafla ama ilikuwa taratibu taratibu?
Aja wengi hawajui mwanzo wako.
Okay.
Watu wanafahamu baada ya kufanikiwa.
Yeah.
Kwa wanahisi kwamba wewe umepata vitu hivi sasa, lakini hawajui historia ya nyuma, umetoka wapi.
Kirahisi.
Naam, ndio tafsiri yao.
Aya, sawa, asante. Naamini watakuwa wameshaelewa kwamba Bwana Sifaeli alitokea wapi, akapita wapi mpaka akafika hapo alipofika. Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako, wanapata vipi nyimbo zako, wanakuona wapi, wakufuatilie vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza kabisa niwashukuru sana wadau wangu wote wanaofuatia kazi zangu. Niseme wao ni mabosi wangu.
Oh, yeah.
Pasipo wao mimi nisingeweza kusimama hapa, kwa sababu nani angesikiza kazi zangu, nani angetazama? Lakini nipende tu kuwashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mnasababisha mimi niitwe Sifaeli, nisimame niendelee kuwa na nguvu ya kusogea mbele, kwa sababu support yako tu kutazama nyimbo yangu ni support yako kubwa sana. Kwa hiyo nikushukuru sana, lakini pia kazi zangu bado zipo nyingi na zinaendelea kuuploadiwa kwenye channel yangu Sifaeli Mwabuka Official.
Sifaeli Mwabuka Official.
Mwabuka Official. Yes.
Spelling ni hivyo hivyo?
Sifaeli Mwabuka Official.
Yeah. Official.
Yeah.
Instagram,
Ni Sifaeli Mwabuka.
Facebook, namba ya kazi.
Sifaeli Mwabuka. Oh, nitaka kusema Sifaeli Mwabuka. Namba kazi ni 0719 48 22 23.
Yes.
0719 48 22 23. Popote mimi nakuja kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Sawa, asante sana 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 kwa kufika TripleMedia leo. Mtazamaji, huyo ni mtumishi wa Mungu Sifaeli Mwabuka, anapatikana hivyo Instagram, Facebook, YouTube, kote unaweza ukamfuatilia na ukatazama kazi zake pale. Lakini pia mimi ni Angel__V, napatikana hivyo Instagram. Tulikuwa hapa kwa udhamini mkubwa wa Sell and Buy, ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. So till next time, bye.